Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
So it's 2019 and it's a year to spread a lot of love. It's about time we empowered each other as women. I'm not trying to be motivational or inspirational. I'm just trying to spread love, all the positive vibes, because God put us here to live a beautiful life. It's a life with purpose. So let's live it.
Oh yes, hivi siku hizi vipi kuhusiana na masuala ya timu? Nazungumzia zile timu ambazo ziliwahi kuwepo, zili trend sana na zilikuwa zikisumbua sana kupitia vitu vingi sana ambavyo walikuwa wakivifanya wale watu ambao walikuwa wanaungana na kuweza kumsapoti mtu mmoja, kama ni msanii ama ni mwigizaji, mtu yoyote yule ambaye ana wapenzi ama ana mashabiki wengi, basi watu walikuwa wakiungana na kuweza kutengeneza timu, na timu hiyo ilikuwa ikiitwa jina lake. Mfano timu Kiba, timu Zari, timu Wema, timu Diamond, timu Wasafi na timu nyingine nyingi ambazo zilikuwepo. Zimepotelewa wapi zile timu? Au ndo watu wanatafuta pesa siku hizi na wameachana kabisa na masuala ya kitimu, ama imekuwaje? Kwa sababu ni vitu ambavyo viliwahi kutrendi, na kwa hapa nyumbani imekuwa ni kawaida sana kitu ambacho kikianza basi kinaingia kwenye trend, kila mtu anakuwa anakizungumzia. Zilikuwepo sana hizo. Sasa wacha nikukumbushe, timu Zari ilikuwepo, lakini pia ilikuwepo timu Wema ambazo hizi ziliwahi kuungana na zilikuwa zikifanya vitu ambavyo vilikuwa vikimsapoti Zari, na baadaye wakati Wema ameachana na Diamond Platnumz ndiko ambako watu wakaamua kutengeneza hiyo timu, na of course zili hit sana ama zilifanya vitu vingi sana, na watu wengine wakawa wanasema kwamba baadhi ya mastaa wamekuwa wakipotezwa na watu hao ama wamekuwa wakipotezwa na timu hizo kwa sababu wanawafatisha ama wanafatisha vile vitu ambavyo timu imekuwa ikiagiza. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba timu zimekuwa zikigawa mashabiki, kwa maana kwamba kwa mfano kama timu Zari, maana yake ni kwamba hata timu nyingine ikifanya kitu kizuri ama watu wa upande mwingine wakifanya kitu kizuri, basi wale upande wa pili lazima tu watakosoa, kwa maana ya kwamba hawezi kukubaliana na kile kitu ambacho kitakuwa kimefanyika, hata kama kitakuwa kizuri namna gani ama kitakuwa ni kibaya. Kwa hiyo watu wakawa wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba timu zilikuwa zikiwagawa mashabiki ama zilikuwa zikitengeneza mashabiki wengine waweze kuchukia mtu fulani ama waweze kumchukia mtu fulani. Ilikuwa hivyo. Lakini pia wapo ambao walikuwa wanasema kwamba timu hizi zimekuwa zikisaidia kwa maana ya kupush harakati, lakini pia kupush kazi za wasanii pale ambapo zinakuwa zimetoka. Hayo yote yalikuwa ni majibu, na kila mtu huwa anazungumza mawazo yake ama maoni yake kwenye kile ambacho anakuwa anakifikiria. Sasa timu hizi kwa sasa hivi inaonekana upepo umebadilika, ama hivi vitu sasa hivi kama vimepungua, sio kama zamani. Inawezekana kuna vitu vingine ambavyo sasa hivi wanavifanya sana. Social media ndo imeleta vitu vyote hivi, yani mitandao ya kijamii ndo imesababisha kumekuwa na timu nyingi sana na watu tofauti tofauti wa kuweza kusupport kazi za watu wengine. Diamond Platnumz kwa sasa hivi pia yeye mwenyewe anazungumzia issue ya timu na kusema kwamba watu sasa hivi wako busy na vitu vingine na wameachana masuala ya timu na vitu kama hivyo. Sasa unakumbuka vizuri wimbo wa Mbio wa mtu mzima Alikiba ambako alivyoutoa kwa mara ya kwanza ulivyotoka, ulikuwa ni wimbo ambao mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba waliokuwa wakimsupport Diamond Platnumz na pamoja na Zari kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano, kwa maana kwamba kwa kifupi naweza kusema kwamba Team Zari waliwahi kuonekana wazi kabisa kuweza kushow love na kuonyesha mapenzi kwa mtu mzima Alikiba na kuweza kumsupport. Lakini pia pamoja tuna kumsupport, walimsifia sana wakati ambao Alikiba alikuwa ametoa wimbo wa Mbio na kusema kwamba ni wimbo ambao ni classic, lakini pia ni wimbo ambao haumkashifu mwanamke wala hauzungumzii matusi na vitu vingi ambavyo walikuwa wakicomment kuhusiana na wimbo wa Mbio. Sasa na mashabiki wengi ambao walikuwa ni wa Zari, maana yake ni kwamba ni mashabiki ambao kwa asilimia kubwa pia walikuwa ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Na unafahamu kwa kifupi ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, though hakunaga shida yoyote, lakini mashabiki binafsi wamekuwa wakiwashindanisha mara nyingi sana kwamba kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwamba yupi bora ama ni yupi ni mkali zaidi kuliko mwenzake. Imekuwepo hizo, yani ligi imekuwepo sana na imekuwepo kwa muda mrefu. Sasa mashabiki wa Diamond Platnumz nafikiri waliamua kuhamia kwa upande wa pili baada ya kwenda kucomment kwenye peji hiyo ya Zari na kuonyesha wazi kabisa kwamba wanamsupport Zari kwa sasa hivi baada ya kuonekana kama wamekuwa disappointed kwenye ile interview ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuifanya na akamzungumzia Zari kulingana na vitu ambavyo vilikuwa vimetokea kipindi kile kwenye interview alikuwepo exclusive kupitia Block 89. Kwa hiyo nafikiri ile pia iliwapa nguvu ama iliwapushi Team B, naizungumzia Team Zari, kwenda kumsupport mtu mzima Alikiba baada ya kuachia ngoma yake ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Mbio. Sasa hizi zote ni harakati ama ni support ambazo mashabiki wamekuwa wakizifanya pale ambapo wanaona kwamba mtu fulani sasa hivi hawamuelewi tena, basi wanamgeukia ama wanageukia upande wa pili na kuendelea kusapoti kazi ambazo zinafanyika. Na kwa sasa hivi Alikiba pia amekuwa akitoa ngoma taratibu, yani sio back to back, ni kwamba ngoma moja alafu anatulia, anasikilizia, inawezekana anaangalia upepo ama anasoma gap namna ambavyo mambo yanaendelea kwa sasa hivi. Lakini kwa kipindi hichi sasa Diamond Platnumz anaonekana wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye ameanza kuachia ngoma back to back, kwa maana ya nyimbo baada ya nyimbo. Baada ya mwaka jana alivyotoa album hakutoa tena wimbo mwingine wote mpya. Kwa hiyo sasa hivi ndo ambacho anakifanya kwamba imekuwa ni hit after hit, kwa maana vitu vinapishana. Sasa na ule utimu nafikiri kwa sasa hivi siuoni, kwa sababu baada ya kuclear ama baada ya siku moja watu hao wote walishai kuzungumza na kusema kwamba wao binafsi hawana tatizo, ila imekuwa ikitengenezwa na mashabiki pamoja na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vikitumia ama vilikuwa vikifanya hivyo kwa ajili ya kuweza kufanya kupata maslahi yao binafsi. Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwepo na vilikuwa vikizungumzwa sana kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz na kupelekea hizo timu zikawepo. Sasa hivi kuna timu muziki mzuri, wanasema hivyo kwamba yani wale watu ambao wanasapoti muziki mzuri, awe ni Diamond Platnumz katoa ama awe ni Alikiba ametoa, basi wenyewe watasapoti kazi ama watasapoti kile kitu ambacho yule mtu atakuwa amekitoa. Kwa hiyo zile timu ama ile nguvu ya timu Kiba ama timu Diamond Platnumz, timu Zari, timu Mobeto sasa hivi zinaonekana kabisa kwamba zimeanza kushuka na hazina nguvu tena kama ilivyokuwa zamani ama kipindi kile ambacho mambo hayo yalikuwa yakichukua nafasi kubwa. Na sasa hivi ama siku za hivi karibuni pia Zari the Boss Lady alikuwa anaonekana yuko karibu sana na Ommy Dimpoz ambaye pia yuko lebo moja na Alikiba, naizungumzia Rockstar, na zile picha zilionekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kila mtu pia alikuwa akizungumza la kwake baada ya picha zile, lakini Ommy yeye mwenyewe alishai kuzungumzia na kusema kwamba ni watu ambao walikutana na ni wa marafiki, washikaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sasa hivi hakuna tena zile issue za timu ama kucomment ama kusupport sana mtu fulani na vitu kama hivyo. Sasa hivi watu wanaangalia kwamba ni kitu gani mtu anafanya kizuri ama ni kazi nzuri zipi ambazo zimekuwa zikitoka. Ukaribu wa Ommy Dimpoz na Zari pamoja na Alikiba kwa sababu ni watu ambao wapo karibu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena hayo mambo ya utimu kama zamani. Ishu kubwa ni kwamba kazi nzuri pamoja na mambo mazuri ambayo watu wanayafanya basi yanaweza kusababisha pia mtu mwingine kuweza kumsupport ama kuweza kukusupport kwenye kile ambacho utakuwa unakifanya. Nafikiri ni jambo zuri, na sasa hivi ambavyo tunaelekea nafikiri mambo yatakwisha kabisa na hakutakuwepo na hizo chuki wala kuweza kunong'ona ama minong'ono ya hapa na pale kwamba kumpondea mtu fulani kwa sababu ya mtu fulani. Nafikiri mimi nikiwa na tofauti na mtu fulani silazimishi wala hakuna ulazima wa wewe na wewe kuwa na tofauti na mtu yule, kwa sababu huwezi kujua mimi na yeye tulikwazana wapi ama kitu gani kilifanya tutofautiane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha ndivyo ambavyo yanaenda, na siku hizo wanasema kwamba muda umekuwa ni mchache, lakini mambo ambayo yanatakiwa kufanyika yamezidi kuliko muda ambao upo kwa sasa hivi. Kwa hiyo mambo ya timu tunaelekea kwenda kuyakomesha na kuweza kuyamaliza kabisa. Siku hizi watu wanataka pesa, wanatafuta hela.
Sio metimu wanasema kwamba sasa hivi haina dili na itakukosti. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi utakuwa unapata information zote ambazo zinaendelea hapa town kule kwenye udaku udaku na nini, basi tunahakikisha tunagusa ili uweze kuenjoy na kuweza kufahamu mambo ambayo ulikuwa huyafahamu. Sisi tunaibua na kukuletea wewe, pengine ulikuwa hujawahi kusikia ama hujawahi kukutana na kitu cha namna hii. Jiunge na sisi, hii ni live kupitia hapa Dundee TV, lakini pia unaweza kumkaribisha ndugu yako ama rafiki yako na umwambie na yeye pia asubscribe ili awe anafikiwa nazo popote pale ambapo atakwepo. Andika maoni yako, sisi huwa tuna kawaida ya kuweza kuyapitia na tunayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia, lakini pia inaturahisishia sisi kuweza kuboresha ama kuweza kuongeza vitu vizuri kwa ajili yako. Tukutane tena wakati mwingine.